Mchakato mzima niliouangalia wa uchaguzi, nimedhani kwamba uchaguzi wa mwaka huu, kwanza nikiri kabisa mapema kwamba umekuwa ni uchaguzi ambao una hamasa ya aina yake.
Ndio.
Watu wanazungumza mengi sana, watu wanasema mashindano ni makali, watu wanasema hili na lile, lakini mimi nasema hamasa ya uchaguzi wa mwaka huu ni hamasa ambayo nailinganisha na uchaguzi mmoja tu, uchaguzi wa kuelekea uhuru wa Tanganyika 1958 ulikuwa ni sio wa kawaida.
Ndio.
Kwa hivyo uchaguzi ule ulikuwa ni hamasa kubwa. Uchaguzi wa mwaka 95 ulikaribiana na huu, lakini ulikosa hamasa kubwa kwa sababu wakati ule watu walikuwa wameanza kusahau mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo ilikuwa msomi mzuri kama wewe Albert Kilala, mwalimu mzima, ukisema wewe ni unashabikia chama cha upinzani, ulikuwa unaonekana kama nyuzi zako zimefyatuka.
Haziko sawa.
Sasa mwaka huu watu wameanza kuzoea kwamba vyovyote utakavyosema watu wanakuelewa. Ukisema Chama cha Mapinduzi sana watu wanakuelewa, ukisema Ukawa sana watu wanakuelewa, hata ukisema ACT Wazalendo watu wanaanza kuelewa. Umeona upana wa wigo wa watu wanaogombea kuanzia nilikosema CCM mpaka Ukawa mpaka vyama ambavyo viko nje ya Ukawa, Chauma. Nimeona Chauma kikizungumzia swala la katiba actually. Leo ndio nimewasikia. Leo wanazungumzia wakishinda kwenda Ikulu watafanya nini kuhusu mchakato wa katiba. Hii kidogo imetoa wigo mpana ambao ukijumlisha na kwa mfano wagombea kina mama, kama mgombea urais mwanamama Anna Mghwira, ukitazama sera anazozimwaga, mimi nadhani mwaka huu nikiri jambo moja tu kwamba hamasa ya uchaguzi mwaka huu imekuwa iko juu kuliko wakati mwingine wote katika historia ya nchi yetu.
Ndio. Ndio. Aha. Okay, hayo nakubali kwa utangulizi wako. Hebu tuchunguze sasa mambo ambayo yanaendelea katika uchaguzi mkuu. Hapa kuna kauli ambazo zimezungumzwa na vyama, na viongozi wengi wa vyama, goli la mkono, ushindi wa saa 4, ushindi lazima, Ikulu haitolewi kwa makaratasi. Ni tafsiri ya maneno haya?
Sasa maneno haya nimeanza kwa utangulizi wa kwamba hamasa ya mwaka huu iko juu sana.
Ndio.
Kwa hiyo tafsiri ya maneno haya kwa mimi ambaye nachambua, bahati nzuri yangu ni kwamba nachambua nikiwa sijaegemea upande wote kabisa. Tafsiri ya maneno haya yote, maana vimeongea vyama vingi, si chama kimoja.
Ndio.
Habari ya goli la ushindi utapatikana hata kama ni kwa goli la mkono, ni chama tofauti. Ushindi utapatikana saa 4 asubuhi, ni chama tofauti. Habari ya kwamba patachimbika ni chama tofauti.
Ndio.
Ikulu haitolewi kwa makaratasi, hatuachii tu kwa makaratasi hivi, ni chama tofauti. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mimi uzuri wangu ni kwamba nachambua kwa wigo huo mpana, kwamba maneno kama haya hasara yake ndio nataka kusema.
Ndio.
Kwanza uzuri wake ni kwamba inaonyesha hamasa iko juu, uchaguzi una mashindano makali. Uchaguzi wa mwaka huu, Bwana Kilala, asikudanganye mtu, mashindano yake ni makali sana.
Ndio.
Mimi katika utafiti tu mdogo ambao nimefanya, ukienda Sanga Mwalgesha kwa wasiofahamu ambao hawajatembea sana nchi, mimi nimetembea kila wilaya nchini, nimefika. Hiyo bahati nzuri yangu. Sanga Mwalgesha ukiingilia ukiwa unakwenda hivyo unakwenda Shinyanga, ukifika Shinyanga unakwenda Meatu. Sasa kule kuna njia unaweza ukapitia hapa Iguguno, hapa una Singida.
Ndio.
Unaweza kupasua ile njia, ni fupi sana. Na naomba Mungu atuwezeshe tupate barabara ya lami pale, ili isiwe mzunguko wa kwenda Shinyanga mjini ndio uende Meatu, kwa sababu ni mrefu sana. Ukipita hapa unaokoa nadhani karibu kilomita 80 au 100, unaokoa kwa kupitia Iguguno, unaingia hivyo, unaiacha Maswa Game Reserve chini, alafu unakwenda mpaka Meatu. Kule ndio utakutana na vijiji hivyo. Actually ukipita ile njia ya Shinyanga unakwenda huko Meatu unakutana na akina Sanga Mwalgesha wapi. Watu wa kule wakikutafsiria haya maneno, ndio nataka nitoe tafsiri ya watu wa kule. Wanakwambia kwamba haya maneno haya ya kwamba goli ushindi utapatikana hata kama ni kwa goli la mkono, au ushindi utapatikana saa 4 asubuhi, au patachimbika, au yote hayo yanazungumzwa.
Watu wa kule wanachotafsiri ni kwamba mashindano yamekuwa ni makali, na hilo si jambo baya kwamba mashindano ni makali. Leo nilikuwa nazungumza, nilikuwa na ndugu yangu mmoja, tukawa tumekaa tunakula chakula sehemu, tukawa tunauliza uliza haya mambo, semi kwa wale wanaouza chakula tu. Mtu mmoja, kijana mmoja akasema kwamba mwaka huu ni kama bahati nasibu. Ni maneno yake mwenyewe, na kama ananitazama atanikumbuka. Amesema uchaguzi wa mwaka huu ni kama bahati nasibu.
Bahati nasibu.
Yaani ina maana nini bwana Kilala? Kama mimi na wewe tungekuwa tunashindana hapa, hajulikani nani ataibuka mshindi. Sasa uchaguzi huu haujatokea kwa miaka mingi sana.